Lakini tume inatueleza wameandikisha watu 15,123, wakati sensa inaonyesha watu watakaokuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea ni watu zaidi ya 51,000. Lakini tume inaeleza kwamba tayari wameisha andikisha zaidi ya asilimia ya lengo waliojiwekea. Kwa hiyo ni wazi kabisa wananchi wengi hawakuandikishwa katika kata hii ya Bunju na Mbweni. Na ikiwa tutaendelea na utaratibu wa kuandikisha watu kwa wiki moja, kuna wananchi wengi wenye umri ya kupiga kura hawataandikishwa katika daftari la kupiga kura. Kwa hiyo vijana wana sababu za msingi za kuwa na wasiwasi kwamba wiki moja haitoshi kuandikisha wapiga kura, na takwimu zilizotolewa na tume jana zinaonyesha wazi kuwa huu wasiwasi una msingi muhimu. Na kwa kweli utendaji wa kazi za uandikishaji wapiga kura unaofanywa na tume unatupa wasiwasi mkubwa. Mpaka hivi sasa kiti za kuandikishia wapiga kura ni 250. Sasa walikuwa wanahitaji kuweza kuishinikiza tume iweze kuongeza siku za kuandikisha wapiga kura, Watanzania wote waweze kupata fursa ya kuandikishwa kupiga kura. Kwa hiyo lakini polisi wamezuia shughuli hii, maandamano haya ambayo mimi naamini ni maandamano ya msingi. Baada ya kupata taarifa ya kwamba polisi wamezuia shughuli hii, na nimezungumza na vijana tokea jana, nikawaeleza kwamba hatuna sababu ya kupinga zuio hilo na kufanya maandamano. Kwa hiyo nimewajulisha kwamba wasifanye maandamano waliopanga kwa sababu ya mizuiano ya polisi, na pana hatari wakiandamana watu wanaweza kupigwa, wanaweza kupigwa risasi, wanaweza kuumizwa, wanaweza kuuliwa. Kwa hiyo nimewaeleza kwamba wasiandamane leo kama walivyohitaji. Na pia nilipata bahati ya kupata simu ya Kamanda Kova asubuhi hii, nimempigia simu, nimempelekea message kwamba tayari nimewaeleza vijana wasiandamane, polisi wasianze kupiga watu, polisi wasianze kukamata watu, polisi wasianze kuumiza watu. Lakini madai ya vijana ni madai ya msingi kwamba tunahitaji muda wa kutosha. Utendaji wa tume unaweza ukasababisha vijana wengi wasiweze kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini maandamano yaliyopangwa kufanyika leo ambayo yamesitishwa na jeshi la polisi, nimewaeleza vijana ili kuweza kuepusha watu kuumia, kuepusha watu kupigwa, watu kukamatwa, hata kupigwa risasi. Vijana nimewaambia wasiandamane kwa sababu pana zuio la polisi, na kwa hali halisi iliyopo polisi wanaweza wakawaumiza, wanaweza kuwapiga risasi, wanaweza kuwakamata. Kwa hiyo hatuhitaji kuingia katika matatizo yayo, pamoja na kwamba hoja yao ya msingi kwamba tume ya uchaguzi haifanyi kazi kwa uadilifu, siku 7 za kuandikisha wapiga kura hazitoshi.